Okay, mi ni mkaaji wa Kasarani area na Kangatana hapa juu. So I have witnessed some cases that robbers, they're coming and just kidnapping our everything. We're just hustling our day life. They're just coming and kidnapping everything in our pocket. First, nimeshuhudia hiyo issue about they were coming, thieves, they were coming in the car. Hakwa gari kadogo walikuwa wanakuja. Maskana walikuwa nyuma. So walikuwa wezi kwa gari. Me, I was there just in pale kwa car wash. I witnessed, ni kama drama, ni kama video. I witnessed, ni kama drama, ni kama video.
Walikuwa wanaenda kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazimamoto ikakuja ikawakondolia wote. Alafu ikafanya accident kubwa sana. Hiyo zimamoto iliruhusu breki kutoka Mithero, ikakuja mbio sana, alafu ikagonga ngari tatu hivi. Iligonga kagari kadogo na ikagonga Nissan.
Sasa pia tulikuwa tunakuja tu hivi na huyu mwenzetu anatokezea mbio akakatia hapa katikati. Bila alikata katikati na mtu amemfuata nyuma. Sasa mama huyu akakimbia na akateresa na akaanguka. Na bila alianguka na huyo mjamaa alikuwa na kisu kwa mkono. Sasa akaanza kumtunga tunga kumtunga tunga, na nikasema papa wacha yeye, usimuue usimuue. Nikapika nduru nikapika nduru na nguvu, watu wakakimbia. Sasa bila watu walikuja wengi, jirani anaitwa Evans naye akarukia kwa fence akakuja. Sasa bila alikuwa anainua hivi kisu tena amtunge, na huyu Evans akamshika mkono nyuma hivi.
Anampiga hivi na kumnyang'anya. Alafu na mimi nasema huyo mwamba. Nipiga nduru nikasema huyo mwamba. Mwamba huyo. Wakimbisana hivyo. Huyo wanakimbisana.
Tukaua. Alafu hii manyoka ilikuwa ni nne, si tukaua mbili, alafu mbili ikabaki. So leo hiyo imeenda, so imebaki moja. Kwa hii area hata saa ile unapita usiku lazima uwe na tochi, kwa sababu ilikuwa napitanga inaenda ng'ambo ile, alafu narudi pande hii nakuja enda mpaka kwa mtoni. Hata saa 7, wakati ya saa 7 ya lunch, saa ile jua imewaka, utakuta kwa mtoni huko ikikunywa maji, alafu inakaa ikisikia inakuja ikifanya namna hii. So be aware.
Jana ninakaa kwa mlango yangu, ninasikia kuna luluma, ninasikia kuna luluma, ninaambia hiyo ni mvua inanyesha au ni ile kitandaliki kinafanya. Ninasikia kakakakakakaka. Ninasikia kitu kinaenda kuanguka huko. Haya, ingine ile ya nyuma ni kidogo namna hii, kanaanguka hapa kwangu. Ninasema ni hii ni nini? Wasa nikimbie. Ninaanguka hata usiku mia la.
Mimi nilikuwa nimeamka kidogo. Halafu nikasikia kama ni mchanga inateremka. Halafu nikasikia kuku kuku, nikaamuka. Mimi kila kitu nilichukua ni hii duvet yangu. Niliona hiyo nyumba imelalia hii ingine kabisa. Hapa juu kutoka ghorofa ya 4 ilikuwa imeshikana kabisa na hii ingine. Unaona tu ime bed. Sasa tukamuita tukiatika, tukamwambia, "Ai, angalia hii nyumba inaonekana tu itaanguka." Lakini akatuambia kuna mainjinia wengi wamekuja na wameona haitaanguka.
Hiyo kata aliniambia mimi nikasimama na sikuwa chapo, nikaangalia, nikaona ni nikamuita jina Masten. Akakataa sasa. Sasa vile nilimuita akapenduka kwa friends. Alafu sasa mimi nikaacha chapo nikamfuata mbia akaenda kwa mzee mwenye.
Akasikia sauti, Amburia, uko uhai? Uko uhai? Uko uhai? Namwambia ndio brother, nisaidie vile kunawezeka, saidia mimi, saidia mimi. Watu nikasikia huko no kara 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 kara, nikawaimbia mko karibu, mko karibu. Wakati walisimba hii dakika huu karibu saa 1 dharimwe, wakaniambia, nikawaambia kuna nyota inaingia karibu na mimi, naona mwanga, endeleeni hapo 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 ndio niko. Wakaendelea wakaendelea, nikasikia wakiulizana ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa. Nawaambia uliza hao tulikuwa nao jana wakiwa hako mahali nilikuwa nafanyia kazi jana, ndio mimi hapo ndio nipo. Wakati nilikuwa nafanyia kazi jana hapo ndio ni.
Mtoto mgonjwa, sisi mgonjwa sahi, watu nahara hii plot na hii plot.
Kama watu wenye wako chini tunadhulumiwa, by the way. Yes, tunadhulumiwa by the way.
Tena huyu mama anaishi kwa hii nyumba na huyu mama hana bwana na pia hata anajisumbukana. Huyu mama ako na shida kweli. Alafu sahii tunasikia bunduki na twangala twangala, hata tujui bunduki imetoka wapi, bunduki imetoka wapi, bunduki imetoka wapi, unasikiza?
Ate what?
Alafu huo mama anauawa hapa na watoto wake wanne wadogo, hata umewaona. Huyo mama anaenda watoto watateseka na nani? Hiyo jambazi sijui ameiba mali wapi. Koro wanabunga kaa, tumedharauliwa sana. Hata mwizi akiiba mahali ni wabunga. Mwizi akitoka wapi ni wabunga. Kwani wezi wote wanatoka watu hapa mtaa yetu hapa. Hata pia sisi tumedharauliwa sana, tutaki maneno. Tunasikia bunduki na twangala twangala, hata tujui.
Mimi nashangaa watu wote siku ya leo hawa huyu bwana na mwanaume wamekamatana sababu ya umaraya.
Kitu nimehudhuria siku ya leo imekuwa mara kadhaa sasa ikitendeka katika hii sub county ya Chwele, lakini tunaomba watu waheshimu bibi ya wenyewe. Yes. Kitu yenye tumepata hii kitu ina huyu jamaa kama sio maafande, huyu jamaa sasa hizi tungekuwa tunaongelea story nyingine.
Tumeshangaa sana. Watu wanaenda nini? Watu wanaenda plan B na bibi wenyewe. Mambo inakuwa mara hapo ndani. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kwa majina naitwa Gideon Marube Itira. Ni kutoka mimi nakaa Dandora. Nimetravel kutoka Dandora kufika Eastleigh, chameni nimeshindwa. Wananchi hata vikwete njia wanatembea imenikasirisha sana kabisa. Hata ingawaje sio hivyo, wananchi wa Nairobi nataka nilie na nitoe rambirambi kwa sababu hii maneno nimeona sio mazuri. Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Tumezunguka.